Hii ni TBConline mtazamaji, mimi naitwa Anuari Mkama na kama ilivyo kawaida tupo katika magazeti yetu tukichambua magazeti ya ambayo kwa siku ya leo yameandika vichwa mbalimbali. Kama unavyojua magazeti huwa yanatoka na vichwa mbalimbali na kazi yetu hapa kubwa ni kukuchambulia. Tupo katika Old Bagamoyo Road katika kijiwe hiki cha magazeti cha Bamaga, na nikiangalia kimependeza na magazeti mbalimbali yapo hapa. Labda nianze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukiangalia katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari ambazo zimeandikwa, na kubwa zaidi, habari kubwa ambayo imeandikwa hapa ni kuhusiana na SSRA la moto, lakini pia kuna JPM aenda Rufiji kwa treni, atoa shilingi milioni 400 kwa kituo cha afya. Lakini pia kuna habari nyingine inasema milango ya biashara ya mahindi Kenya yafunguka. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna habari picha inamuonesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa amembeba mtoto katika hospitali ama katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ambayo ipo katika hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo ukiangalia hapa unamuona mkuu wa mkoa akiwa amembeba mtoto, lakini pia habari kubwa ni SSRA kala moto. Na hii ni gazeti la Mwananchi. Lakini Fikra ya Kinifu, gazeti la Mtanzania, nalo lina habari kubwa ambayo imeandikwa kwa siku ya leo, pengine imeamuliwa na wahariri wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini habari kubwa yenyewe inasema tuhuma za rushwa zazidi kuwagonganisha DC pamoja na mfanyabiashara. Na hapa kuna picha ya mkuu wa wilaya Sabaya na kulia kwake kuna mfanyabiashara Swai. Lakini kuna habari nyingine hapa inayosema kubwa zaidi ni Bashe yamaliza urasimu wa kuiuzia Kenya tani milioni 1 za mahindi. Na kuna habari kubwa nyingine inasema Profesa Ndalichako sitaki sifuri kidato cha sita mwaka 2020. Hili ni gazeti la Mtanzania ambalo limeandikwa hapa katika ukurasa wake wa kwanza. Na nikienda gazeti la Sauti ya Watu ya Tanzania Daima, nao wameandika ni vita CCM, lakini pia kuna habari nyingine ambazo zimeandikwa katika gazeti hili Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Na hivi sasa nikipitisha macho yangu katika gazeti la Mwananchi nishalipitia, sawa. Niangalie sasa hivi kwa upande wa gazeti la Champion, gazeti la michezo ambalo limeandikwa hapa, na kama unavyojua magazeti haya michezo yanatawaliwa zaidi na habari ambazo zimeandikwa kuhusiana na Simba na Yanga na masuala suala zima la usajili. Lakini kubwa zaidi ni Balinya Sibomana wafunika mastaa wote Simba. Hao ni wachezaji wa Yanga. Lakini pia kuna Mbelgiji. Habari kubwa zaidi nyingine inasema Mbelgiji Simba aja na mikakati ya ubingwa. Bila shaka unajua Mbelgiji ni nani? Huyu ni kocha wa Simba Patrick Aussems. Na habari nyingine inasema kibanda cha chips cha Yondani cha zua gumzo. Kwa hiyo hii ni habari ambayo pengine tunataka kuifahamu zaidi, kwa nini kibanda cha chips kimezua gumzo. Kuna picha ndogo sana inaonyesha kibanda hiki kimeandikwa Kelvin Yondani Chips na shilingi 1500 na bei imeandikwa ya chips ni shilingi 1500. Hili ni gazeti la Champion. Nilikuwa nalitafuta gazeti la Habari Leo na nimelipata hivi sasa. Nakala zake zimekwisha, zimebaki chache sana. Lakini ndio hivyo gazeti nimelipata. Katika ukurasa wake wa kwanza wenyewe ni tofauti kabisa na magazeti mengine, limeandika kwamba yametimia Rufiji. Kuna picha ya Rais Dr. John Magufuli, lakini pia kuna picha ya Mwalimu Julius Nyerere na kuna picha kubwa kabisa ikionyesha bila shaka huu ni mradi wa umeme wa bonde la mto Rufiji, ukikamilika ndio utakuwa hivi, mradi wa bonde la mto Rufiji wa umeme. Na habari nyingine inasema msako mkali wasiosajili wafanyakazi NSSF kwanza, na NSSF inayo orodha ya waajiri wote nchi nzima, na Agosti mosi tutaanza ukaguzi kuhakikisha sheria inatekelezwa na waajiriwa wanapata haki zao. Bila shaka ni habari nzuri kwa waajiriwa. Kwa hiyo haya ni magazeti ambayo yameweza kuja. Labda kwa haraka haraka tu tukiwa tunakwenda kuhitimisha magazeti yetu kwa siku leo, ni tupitie katika michezo. Wazawa wa Igwaya Stars. Wazawa wa Igwaya Stars, lakini AFCON ya promotion Tanzania FIFA si habari nzuri sana kwa soka la Tanzania. Na habari picha inaonyesha katika mchezo ama mpira wa kikapu, vijana wakicheza mpira wa kikapu wa sekondari ya Nia Njema ya Bagamoyo wakicheza katika mpira wa kikapu. Na nikigeuza kwa upande wa gazeti la Mwananchi kwa haraka haraka, nalo Kilomoni mikononi mwa polisi. Wenyewe wameandika habari hii, ndio habari kubwa kwao, na habari picha inamuonyesha mzee Kilomoni, mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba, akiwa anaongea na waandishi wa habari akiingia katika gari la Polisi. Na habari nyingine, Arsenal yavuta kinda Madrid na Sissoko awachefua Manchester United. Lakini pia nikiangalia kwa gazeti, nimalizie gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu wenyewe katika upande wa michezo wana habari gani? Habari kubwa ni Mbelgiji kusuka upya ukuta wa Simba, Balinya akiri vita ya namba ya Yanga. Hiyo ni habari nyingine, na habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga. Kama angalia hapa naona Papi Shishimbi na wachezaji wengine wa Yanga wakiwa wanazungumza, bila shaka ni kwa namna gani wanaweza wakaanza msimu ujao ligi. Upepo nao umekuwa mkali sana, upepo umekuwa mkali sana hapa, lakini tunakabiliana nao. Naam, haya mtazamaji wa TBC Online, hayo ndio ambayo yameweza kujiri katika magazeti kwa siku ya leo tarehe 26, na umeweza bila shaka kuona magazeti jinsi gani yalivyotoka na habari tofauti tofauti katika kurasa zake za kwanza, lakini pia kurasa zake za mwisho. Hii ni TBC Online, mimi naitwa Anuari Mkama. Tukutane tena wakati mwingine katika magazeti yetu. Asante na kwaheri.